Jeshi Kuu. Mbele yako ni gwaride rasmi iliyoandaliwa kwa heshima yako, ikiongozwa na maafisa wawili, wakaguzi watatu, askari wa vyeo mbalimbali 90. Niko tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan tayari amekwisha pokea saluti, lakini vile vile na wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Na kinachoendelea sasa ni ukaguzi wa gwaride la heshima ambalo limeandaliwa na jeshi la polisi ili kuweza kutoa heshima. Naam, na ulikuwa ni ukaguzi wa gwaride maalum ambalo limeandaliwa na jeshi la polisi ili kuweza kutoa heshima kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye hii leo tunatarajia muda si mrefu majira ya saa 10 alasiri atalihutubia Bunge. Naam, tusikilize kinachoendelea.
Iliyoandaliwa kwa heshima yako. Naomba kulitoa gwaride uwanjani, Mheshimiwa Rais.
Naam, tayari gwaride maalum ambalo liliandaliwa kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekwisha toka uwanjani. Ndio hivyo linatoka uwanjani. Tutaona hapo nje miongoni mwa mambo ambayo yamefanyika, amepokea saluti, umepigwa wimbo wa taifa na umepigwa pia wimbo wa Afrika Mashariki, na vile vile Rais Samia Suluhu Hassan akakagua gwaride maalum ambalo limeandaliwa na jeshi. Na hivi sasa kwa mujibu wa ratiba, kinachoendelea sasa ni msafara wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuelekea ukumbi maalum wa Spika ili kusaini kitabu cha wageni, na baadaye maandamano ya Spika Mheshimiwa Job Ndugai na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatatoka sasa katika ukumbi huo na kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Na mara baada ya kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge utaimbwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndani ya ukumbi wa Bunge tunaona wabunge na viongozi mbalimbali wa serikali na waalikwa mbalimbali, mabalozi tayari wamekwisha wasili ndani ya ukumbi wa Bunge wakiwa tayari wamekwisha chukua nafasi zao, na kinachongojewa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ataingia ndani ya ukumbi wa Bunge akiwa ameongozana na Spika wa Bunge Job Ndugai kuweza kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge, na shughuli hili ambayo ilikuwa ikingojewa kwa hamu na wabunge lakini na